Idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na mafuriko nchini inaendelea kuongezeka huku Nairobi ikiongoza kwa waathiriwa wengi. Serikali ya kaunti sasa imeanza hatua za dharura kupunguza athari za maafa hayo. Mwaluse Meshak anaarifu kikamilifu.
Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko nchini imefika 71 katika kipindi cha wiki 2 zilizopita baada ya mvua kubwa kunyesha takribani wiki moja iliyopita. Vifo vitano zaidi vimeripotiwa leo Jumanne. Kaunti ya Nairobi ndiyo imeathirika zaidi ikirekodi vifo 36 huku mvua kubwa ikiendelea kusababisha hasara katika maeneo mbalimbali ya jiji.
Those residents have known for a long time that their walls are actually on the path of the water. And so there's no need for any more public participation there. It's just to do what is right, to restore the path of the water.
Serikali ya kaunti ya Nairobi imechukua hatua za dharura kukabiliana na hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kuangazia kuandaliwa kwa mpango wa kazi wa saa 48. Mpango huo unalenga kushughulikia mafuriko, mfumo mbovu ya kupitisha maji taka na uharibifu wa miundombinu.
Multi-agency team is looking at what we call the choke points. Yeah, so these choke points will have to be cleared. As for the mechanics around Grogan, we have been having a long discussion with the Rivers Commission on relocating those garages. They will have to be relocated because they are right on the riparian.
Gavana wa Nairobi amesisitiza kuwa wakazi wanaoishi katika maeneo ya hifadhi ya mto wanapaswa kuhama mara moja ili kuepuka maafa.
Declared a special planning area for the Nairobi rivers, which is 60 meters in most areas and some areas 30 meters, and that is part of what will happen. We are providing alternative land in Ziwani.
Aidha, Gavana Sakaja amesema kuwa juhudi za mashirika mbalimbali zinaendelea kwa pamoja kutathmini hali halisi, kubaini maeneo hatari na kupanga bajeti ya utekelezwaji wa miradi ya dharura.
So if there are buildings on drainage, we'll have to remove them. You cannot have compensation there, because the building is on the wrong place.
Ripoti ya tathmini hiyo inatarajiwa kuwasilishwa Alhamisi mbele ya kamati ya bunge ya utekelezaji kwa hatua za haraka. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.